Yes, bana, mambo vipi? Siku ya jana nimeposti posti hiyo hapo, ilikuwa ikimwonyesha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alikuwa ameonekana moja kati ya ziara ambazo alizifanya siku ya jana, if I'm not wrong, alikuwa yuko na watoto fulani. By the way, alitumia posti ile kwenye ukurasa wake wa Instagram akilikuwa akiwa wish Waislamu kwenye siku ya jana ya Waislamu ambayo ilifanyika siku ya jana, siku ya Jumamosi. By the way, nikashawishiwa kidogo, nikashawishika kuingia kwenye ukurasa wa comments. Kuingia kwenye ukurasa wa comments, nilitegemea pengine nitakuta zile comments ambazo zina trend sana kipindi hiki hapa, lakini just imagine sikukuta comment hata moja ambayo ilikuwa ikionyesha ile kampeni ambayo Watanzania, baadhi ya Watanzania wameianzisha. By the way, nikajiuliza maswali mengi sana, kwani kuna nini katika hili? Kwa nini kwenye peji za watu maarufu, posti za celebrities mbalimbali Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, as we know kwamba Chela naye amelalamika, wasanii wa Nigeria, ma celebrities wa Nigeria wengi wamelalamika kwamba ile posti wana, I mean ile comment wana comment kwenye posti zao, lakini kwa nini hii hapa posti haina comment hata moja? Nilishuka mpaka chini sana, nilikuwa nimeingia late sana, niliingia baada ya masaa kama 17 hivi. Baada ya kuingia pale nikakuta kuna comments zaidi ya comment 9,000 yeah, lakini nikakuta tu comments za kawaida like mama tunakupenda like that, unajua za kawaida sana, makopa kopa, ma emoji like that, unajua. Lakini nikashawishika kidogo, as you know kwamba sipendagi kushindwa kwenye ushindani. Nikaingia nikakuta kuna mfumo fulani ambayo you as a creator wa post ya Instagram au TikTok unaweza ukaset kwamba maneno haya kwenye comment section yangu sitaki kuyaona. Hublock mtu, lakini kwamba maneno haya kwenye comment section yangu sitaki kuyaona, like as they did, like kwenye post yao kwenye neno reform huwezi kulikuta, neno election huwezi kulikuta, yani kwamba so huwezi kuandika no reform no election ever, hauwezi kuandika kabisa. So ndio maana hata ukicomment but post yako itafutika hapo hapo shwa, within a second hautoiona tena post, I mean comment yako. So huo mfumo upo bana. Hata mimi kwenye posti zangu pia nikiposti mara nyingi kuna maneno fulani huwa nakuwa na filter, inaitwa word filtering, na filter maneno. Kwa mfano maneno ya matusi kwenye posti zangu mimi, hata ukitukana matusi like kuna baadhi ya matusi ambayo ukitukana, labda utukane matusi mapya kidogo, lakini kama ukitukana matusi ya kawaida hautoiona tena comment yako, itakuwa imeshafutika moja kwa moja. So unaweza uka set mwenyewe kwenye settings zako kabla ya ku publish ile posti kwamba maneno haya sitaki kuyaona, like they did kwenye post ya Mama Samia. So like nilishangaa mwenyewe nikasema vipi hapa, huku ni kuogopa au kuheshimu mamlaka ya kiongozi? By the way, sasa nimepata majibu, bila shaka hata nyie pia mmepata majibu bwana. That's all I want to share with you today like this.